Ladies and gentlemen, let me start by asking this particular question. During Raila's campaign, he promised the people of Kenya that in case he clinched the seat of presidency, then he will give out 6,000 every month to any household. Now my question, he is in 50-50 government. Mkati nusu akonayo yote. Will Raila give household 3,000? Because the government is in the government halfway. He is controlling a half of the government. Will he give 3,000? I want that answer in the comment section. Ladies and gentlemen, in this particular video, I want to explain to you guys what is going to happen between William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga 2027. Both Raila and William Samoei Ruto, they both have manifesto. You remember very well, during the debate for presidency, Raila never appeared in the debate. Ruto debate to journalists who asked him questions. Then, after that, election ilikuwa William Ruto akiwa na Rigathi Gachagua walishinda uchaguzi, walishinda Raila na 200,000 votes. After that, Raila akapigwa na shock. Mkifuatilia after that, hata ni kama alianguka, mdomo ilikuwa imefura. Hizo ni shock. Ni kama alipigwa na stroke. Akakaa almost 6 to 8 months, then akaleta Sufuria movement. Akajaribu, ikakataa. Akarudi akanyamaza. Ruto akaendelea kufanya vitu zake. Lakini Gen Z hawakuwa wanataka vitu zenye Ruto anafanya nini? Anafanya, kwa sababu yale ameahidi wa Kenya hakuwa anafanya. During Finance Bill 2024, Gen Zs wame emerge up to parliament. After that, waliona kwamba mwenye anasponsor hayo maneno yote ni Deputy President by then Rigathi Gachagua. They give Mutuse pesa, akapeleka impeachment, Rigathi Gachagua akatolewa. Then after that, Raila akaingiza kichwa yake kidogo kwa hiyo serikali, lakini saa hii ameingiza kichwa yake nusu kwa hiyo serikali. Now, ladies and gentlemen, Raila and William Ruto, kila kitu William Ruto atafanya vibaya kwa mwananchi wa kawaida wa hapa Kenya, hiyo lawama yote hata Raila mwenyewe atabeba. It is upon Raila and William Ruto to cut their manifesto into halfway, whereby Raila anafaa afanye vitu zenye aliahidi wa Kenya. Raila dwell too much on health, whereby he says that if he clinch power, he will introduce Baba Care, whereby health facility will be strong. Lakini as I speak right now, Ruto has diverted NHIF to SHA, which is not working. Many people in the government confirmed that SHA is not working. Even the Speaker of the National Assembly, Prime Cabinet Musalia Mudavadi, why are they telling us that SHA is not working? Yet they are the key ally of the government. So, ladies and gentlemen, I'm telling you in this particular video that Moses Masika Wetangula and Wycliffe Musalia Mudavadi will be out in this government before 2027, ladies and gentlemen.
Kitambo ifike 2027, William Ruto atabaki na Raila peke yake. That is how I'm seeing it. Because there is no way a sitting speaker of the National Assembly anaweza simama mbele ya watu na ambie watu kwamba SHA is not working, yet he is in the government. Why must he tell William Ruto in his face that rudisha NHIF, toa hii SHA? Akiambia wananchi, what do he expect wananchi to do? Ladies and gentlemen, the same applies to Musalia Mudavadi. Anajitokeza wazi na anaambia Wakenya kwamba SHA is not working, lakini wakati William Ruto alikuwa ana introduce hiyo SHA, Musalia Mudavadi and Wetangula walikuwa, and they are in the top government. That tells you that those two individuals are going to dump William Ruto and form their own path again. They have done it before and they will do it again before 2027. That is how I'm seeing. Then another thing, being that Raila is in 50-50 with William Samoei Ruto, they are going to compete. Nani anaenda kuiba kushinda mwingine? Kwa sababu saa hii kila mwanasiasa ni bonoko. Wanasiasa wote wanataka tumbo yao ifure kwanza, ndio wapee wananchi mifupa yenye imebaki. Hawana haja na wananchi. Because I remember very well William Ruto akiwa anaongea alisema kwamba the problem Kenya has faced almost 30 years ago is Mongress government, Raila entering in all governments. William Ruto alisimama na akasema kwamba yeye serikali yake na Rigathi Gachagua hakuna handshake, anataka strong opposition yenye itakuwa active, itakuwa inaangalia serikali yake. Lakini what he has just said is the opposite to what we are seeing with our naked eye. That is a clear indication that whatever things hao wanasiasa wanakuambia wewe kama mpiga kura, don't dwell too much in them. Take too a little, because they are after interest. Interest yake ni kushinda uchaguzi 2027. Interest yake sio kufanyia wewe kazi. Interest ya William Ruto na Raila Amolo Odinga sio kuweka unga kwa 70 vile William Ruto alisema. I'm again telling you that Raila will not give anybody 3,000, which he promised people that if he was elected atapeana hiyo pesa. Sahau hiyo na hawezi kupea. Vile nilisema wakati alifail kwa AU, nilisema kwamba Raila hawezi kuja kujiunga na Gen Zs. Gen Zs Raila hawezi wakawatetea. Anaendea pesa direct na gunia na anapea watu wake mamlaka, sio mpiga kura. Wewe kazi yako ni kupiga kura. Kwa sababu gani? Hakuna siku utawahi ona Raila ana campaign Karen, hata wahi campaign Kileleshwa, hata wahi campaign Runda, because those people are stable. Hawataki nonsense zake. That is why they used to campaign in slums where people do not have money, they don't know anything. Hapo ndio wanakuja wana promise evil on earth, then ikifika wakati wa kura, wewe unawacha kazi zako zote, unaenda unasimama kwa laini 2 to 3 hours, hata kama unaenda kulala njaa, then unapigia yeye kura. I want to appeal to mpiga kura yoyote hapa Kenya. In case you are going to vote in 2027, ask these leaders. The other time mlituambia hivi na hivi, ulifanya ama hukufanya? Lakini hii mambo eti wanasiasa wanakuja, wewe ni mpiga kura, unadanganywa na 100 shillings, alafu NHIF inaenda.
Barabara inakwama, hospitali zote zimezama, airport inataka kuuzwa, big big assets of government inataka kuenda. We have Kenyans assets kama KICC wanataka kublow. Wewe bado unamuka unaenda unapigia kiongozi kama hao. I'm appealing to wapiga kura wa hapa Kenya kwamba eri upigie mtu kura once, akikataa kufanya yale aliahidi, peleka yeye nyumbani. In America, Donald Trump aliahidi watu wa America ABCD first term yake, alikataa kufanya. Hao watu hawakumchagua, akarudi akabadilika. William Ruto akibadilika anaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini being that anawadanganya na 1 2 3, nyinyi mna fall kwa hiyo trap. Nataka wapiga kura wa hapa Kenya wakuwe strong enough na wakuwe sober wakati wana elect leaders, na any coalition yenye itakuja, make sure kila mtu aandikiana na mwingine. Hii kuenda kwa coalition kienyeji itafanya wengine wakuwe na depression, because in Ruto's administration people like Amason Kingi, hakuna kura walipea William Ruto, but they were in the agreement, wameandikiana chini. Alfred Mutua alikuwa kwa Azimio up to the last minute. I don't think kama kura Wakamba kuna mahali imesaidia William Ruto. The answer is no. Hakuna kura Alfred Mutua alipea William Ruto, lakini wameandikiana. Musalia Mudavadi hakuna kura alipea William Ruto, lakini wameandikiana. The same applies to Wetangula, who gave William Ruto only one county, lakini wameandikiana. Lakini unakuja unapata Wamunyoro amepeana almost 47% of the votes which William Ruto alipata, alafu ako nyumbani. Kenya is not balanced, but politics is all about interest and numbers. The moment you don't have value in any government, then they see you as a useless person. Ladies and gentlemen, let me stop from there and thank you very much for watching my video. Continue watching my video for more updates.